Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Kaskazini TV? Karibu sana, karibu sana. Hapa ni mahala pekee ambapo utapata kila kinachoendelea kwenye tukio la msiba ambalo lilitokea tarehe 26 mwezi wa pili 2019. Hapa ndipo maisha ya ndugu yetu Ruge Mutahaba yalikatika huko nchini Afrika Kusini. Sasa kupitia Kaskazini Mix tunakupa historia fupi tu ya ndugu yetu Ruge Mutahaba. Bwana Ruge Mutahaba alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1970 na katika safari yake ya masomo aliweza kuanza darasa la kwanza katika shule ya msingi Arusha iliyopo jijini Arusha nchini Tanzania, na hapo alifanikiwa kusoma darasa la kwanza mpaka la sita, lakini familia yake ikaja ikamuhamisha kutoka shule ya msingi Arusha mpaka shule ya msingi Mlimani iliyopo jijini Dar es Salaam, na hapa alifanikiwa Bwana Ruge Mutahaba kuhitimu elimu yake ya msingi, yani kuhitimu darasa la kwanza mpaka la saba katika shule ya msingi Mlimani iliyopo jijini Dar es Salaam. Bwana Ruge Mutahaba alikuwa ni moja ya vijana ambao waliweza kufanya vizuri kwenye mitihani yao ya mwisho ya darasa la saba na kuweza kufaulu katika shule ya sekondari ya Forodhani iliyopo jijini Dar es Salaam, na hapo alibahatika kuweza kusoma kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini alifanya vizuri katika mitihani yake ya kidato cha nne na kuweza kuendelea na masomo katika shule ya sekondari ya Pug High School na kuhitimu elimu yake ya kidato cha sita. Lakini Ruge aliweza kufanya vizuri pia katika mitihani yake ya mwisho ya kidato cha sita na kuweza kupata ufaulu wa kuendeleza masomo yake ndani ya chuo kilichopo nchini Marekani, na hapo aliweza kusomea stashahada ya masoko na katika chuo hicho hicho cha St. Jose kilichopo nchini Marekani, ndugu yetu Ruge Mutahaba alipata bahati ya kusoma stashahada nyingine ya fedha. Baada ya kuhitimu stashahada hiyo ndipo alipokutana na ndugu yake, rafiki yake bwana Joseph Kusaga. Kipindi hicho ndugu yetu Joseph Kusaga alikuwa ni DJ wa night club ambayo ilifahamika kama Clouds Disco. Baada ya hapo waliunganisha undugu na kupata nafasi ya kuwa msambazaji wa bidhaa za Clouds Disco huko nchini Marekani. Wakati wako Marekani, urafiki wa Ruge Mutahaba pamoja na Joseph Kusaga wakakaa kwa pamoja, wakatafakari, wakaona kwa nini wasirudi nyumbani Tanzania na kufanya vitu vikubwa vya kuwasaidia vijana. Hapo ndipo wakarudi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Joseph Kusaga na marehemu Ruge Mutahaba. Mara ya kwanza kabisa wakaunda nguvu na kufungua studio ambayo ilifahamika kwa jina la Mawingu Record iliyokuwa inafanya kazi Posta jijini Dar es Salaam. Na mwisho wa siku wakaona idea yao ni kufungua kituo cha radio, ndipo wakahama Dar es Salaam na kuhamia mkoani Arusha. Hapo walipata nafasi ya kuanzisha Clouds Media kwa mara ya kwanza mkoani Arusha, Bwana Ruge Mutahaba akiwa na nguvu kwa pamoja na rafiki yake kipenzi chake, urafiki ambao ulikuwa kama ndugu wa Joseph Kusaga. Walifanikiwa pia kufanya vizuri na redio yao ya Clouds Media pale mkoani Arusha, lakini lengo lao likaja likabadilika tena. Lengo lao kubwa lilikuwa kituo cha radio cha Clouds Media kufanya kazi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hapo ndipo Joseph Kusaga na Ruge Mutahaba wakarudi tena mkoa wa Dar es Salaam na kuihamishia Clouds kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam, mpaka kifo kinamkuta ndugu yetu Ruge Mutahaba ambaye alifariki dunia tarehe 26 mwezi wa pili 2019. Alikuwa ni mkurugenzi mzalishaji wa vipindi wa Clouds Media ya nchini Tanzania. Kwa ufupi tu nahisi umemfahamu ndugu yetu marehemu kaka yetu Ruge Mutahaba ambaye ni mkurugenzi wa Clouds Media Group. Alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1970 na elimu yake alisoma stashahada ya masoko na akasoma pia mambo ya biashara. Huyu ndiye Ruge Mutahaba. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Amen.